Nashukuru sana kwa maswali mazuri sana. Moja ni kwamba mapenzi yangu kwa chama cha ACT Wazalendo hayana mashaka kutokana na namna ambavyo muda wote tumeweza kukiongoza hiki chama mpaka hapa ambapo tumefikia, na kwa kasi kubwa ya ukuaji wa chama, kuongeza wanachama na kupata ufuasi mkubwa sana na ujenzi wa mtandao mkubwa ndani na nje ya nchi ya watu ambao wana support chama na wako tayari kukipigania chama. Kwa hiyo haina mashaka yoyote. Lakini pili, mimi si mtu ninayeongozwa, yani sio mtumwa wa historia, kwa sababu ni kweli kwamba huko nyuma nilikuwa Chadema, tulikuwa na tofauti, tukapishana, tukaamua kuanzisha chama, lakini hii haionyeshi kuwa hao ambao nilikuwa nao wakipata shida na nikiona dhahiri wanaonewa kwamba niache kuwasemea, nitakuwa si kiongozi anayestahili. Na marehemu Che Guevara alipata kusema kwamba rafiki yake ni mtu yoyote ambaye akiona madhila dhidi ya mtu mwingine popote pale na mtu yoyote yule anatetemeka na yale madhila. Sasa mimi nikiona mtu yoyote anaonewa, sitazami huyu ni nani, ana rangi gani, ana chama gani, ni anatoka wapi, ni kabila gani au ni dini gani. Natetemeka ninapoona uonevu wowote popote. Na mwisho katika swali hili ni kwamba adui wa ACT Wazalendo si Chadema au chama kingine chochote cha upinzani. Mtu ambaye tunapambana naye kumng'oa ni Chama cha Mapinduzi na mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Hatua yoyote ambayo itaongeza nguvu ya vyama vya upinzani kushirikiana ili kung'oa mfumo wa Chama cha Mapinduzi ni hatua ambayo kila mwana ACT, licha ya makovu tulionayo, anapaswa kuipigania ili nchi yetu iweze kukombolewa. Nchi hii itapona CCM ikiondoka madarakani, na lazima tuiondoe madarakani.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.